Ebana, waligani yetu wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Ni siku nyingine hii hapa nzuri, siku mujarab kabisa ambayo ni siku ya kipekee naweza kusema hivyo, kutokana na wengi wetu tuko wazima wa afya, mfukoni pametuna, tuko na amani tele, weekend fulani tulivu kabisa. Lakini pia naweza kusema ni weekend fulani ambayo kwa msanii mzima ndugu yetu huyu Harmonize inaweza kuwa ni siku ngumu sana kwake, licha ya kwamba anaweza asi show off kwamba anapitia wakati mgumu, lakini katika mambo ya hapa na pale ya kifamilia huko ndani ni mfukuto wa hali ya juu. Big issue imemkuta ndugu yetu huyo baada ya kuonekana akiwa anashtakiwa kwa kosa la kuto kulipa takribani pesa za Kitanzania milioni 113. Ni yepi amemsibu? Fuatana nasi kuanzia saa hii hapa mpaka huko mwisho upate kuelewa ni kipi ndugu yetu kimemkuta kwa siku hii ya leo. Lakini siku ya leo tunapata hiyo habari, means kwamba ni issue ambayo inawezekana ikawa ni ya muda kinoma noma. Wacha nikumbushe kusubscribe, turn on notification, lakini vivi nikwambie Fety Media tuko na habari kedekede humu, habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine kadha kadha vyote kupata katika media hii ya Fety. Niko na ndugu yangu humu ndani, atakuja kujitambulisha anaitwa nani, then baada ya hapo tutakwenda deep kwenye habari ambayo tumekudokeza hapo mwanzo.
Okay, mimi naitwa JR Austin. Hapa tunadili na masuala ya interview za habari mbalimbali inahusiana na burudani, michezo, mikasa. Kwenye mikasa pia ni muhimu sana kutucheki kwa sababu ni itamfanya mtu mwingine ajifunze. Ila kikubwa kabla ya yote, kwanza nimkumbushe mtazamaji aweze kusubscribe, atabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele au notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu pindi tunapokuwa tumeziachia. Yeah.
Bana, ndugu yangu, kwanza unazungumziaje hii issue ambayo inaendelea kwa sasa hivi ikimhusisha msanii mkubwa tu mwenye utajiri wake mkubwa tu, ndugu yetu huyu kutoka pale Ukondeni, namzungumzia Konde Boy, namzungumzia Harmonize.
Mimi sioni ajabu kwa kitu ambacho kimemkuta Harmonize kwa sababu tu, ila uajabu unakuja kwa sababu gani? Watu wengi wanachukulia kama swala fulani hivi, unaona kama kwa mfano kama Baba Levo mara anamkejeli, unajua sababu yule pale ni superstar, ndio maana imekuwa hit, lakini kuna watu wanakopa zaidi ya hizo pesa na wanashindwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kibinadamu. Sina imani kwamba yeye ameshindwa, ameongea, lakini imani tu ni jambo tu, ni swala la muda tu kwake. Yeah.
Kwa hatua hiyo ambayo ilikuwa imeshindwa kuvumilika kwa benki ambayo ilikuwa imeingia makubaliano na msanii huyo Harmonize kwenda mahakamani, lakini in the end of the time mahakama imetoa wito takriban kama mara ngapi, lakini ndugu yetu akapata kuzuiliwa. Unadhani ni kitu kipi ambacho kilikuwa kimemzuia yeye kuto kufika mahakamani juu ya huo wito?
Mimi nadhani ni masuala ya kazi tu. Unakuta mtu yupo kazi, na ukizingatia Harmonize ni msanii ambaye amekuwa anaenda sana nje kwa ajili ya makazi kazi yake nini. Harmonize anaweza kafeli kulipa hiyo hela bwana, unavyojua Harmonize ana hela nyingi sana. Kwa mfano haya malenji ananunua yani si milioni moja milioni 300 yani. Milioni 300 na kwa hiyo hizo ni hela ndogo sana, milioni 100 hizo kwake ni kama mvua tu. Alafu kicheki ana nani yake nini, niseme ni kampuni ya beti. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwake kuvilipa, anaviclear chap. Konde Boy hana noma. Yeah.
Sawa sawa, umezungumzia kwamba pesa kwake si tatizo. Huoni kama hiyo ndio ilikuwa ni jeuri ambayo ilikuwa imempatia kuitwa na mahakamani kufika kuhusiana na hilo shtaka kuto kufika, kwa sababu anajua kwamba mimi nina pesa, kama akiweka mafaini na manini nitaweza kulipa, nitaweza kumudu.
Yaani kwamba pesa imempa jeuri. Konde Boy kama Konde Boy kama nilivyokuambia ni mtu ambaye yupo busy sana. Unakuta na mashow wapi Marekani wapi, kwa hiyo hizo ndio zinaweza kufanya unakuta sometimes anakuwa hafiki, ushaona. Ila sio kwamba eti jeuri. Harmonize ni mtu afu ni mtu wa watu. Kwa hiyo sio mtu wa jeuri hata kama anacho. Wewe mwenyewe si unamuonaga Harmonize, sio mvimbaji in short. Ni mtu ambaye pia anapenda kusaidia watu, na ndio maana japokuwa alikuwa na uwezo mdogo lakini alikuwa na wasanii wengi. Si unajua wasanii kibao, yani ni mtu ambaye anapenda watu wengine na wenyewe wafike sehemu fulani. Yeah.
Sawa sawa, kwa unavyoona hii issue ambayo inaelekea huko inaweza ikawa ni issue ambayo ikaja kumsumbua baadaye, kutokuaminika na makampuni mengine, aidha hata kushuka brand na wale watu ambao wanataka pengine wampe brand ambassador kwenye ma business yao na manini, kuhofia kwamba ni mtu ambaye sio mwaminifu, lakini vivyo atakuwa anachafua hata hizo kampuni zingine ambazo zinafanya naye kazi.
Hapana, haya ni mambo ambayo yapo tu kiubinadamu. Kwa hiyo na wenyewe na imani ni waelewa, kwa hiyo wataelewa kabisa. Moja mbili tatu imetokea hivi. Hayo ni jambo tu la kukaa tu chini wazungumze, kwa sababu mimi sina imani kama Harmonize anashindwa kuzilipa hizo hela. Hizo ni kama hela za chai tu, ushaona. Yaani akiamua tu aingie katika akaunti yake, sina imani kama akaunti yake haisomi hela nyingi sana kuliko hizo. Yeah.
Ndugu yetu Baba Levo kapata kuposti kupitia akaunti yake ya kibiashara 7 Media, na issue ambayo imeonekana huko ni kama kumkejeli fulani hivi baada ya kuweka nyimbo fulani ya matatizo.
Kuna nyumba kwenye akaunti yake ya mwenyewe.
Okay, akaunti yake personal ya Baba Levo official, sawa sawa, na kurelate picha ya CRDB pale pamoja na ndugu yetu na ngoma matatizo.
Ya mwenyewe.
Nadhani ni kitu gani alikuwa anajaribu kudeliver kutoka kwake kufikia hawa wadau wake ambao wanamfuatilia katika mitandao ya kijamii Baba Levo?
Baba Levo ni mtu ambaye anakejeli, na Baba Levo na Harmonize naweza nikasema ni watu ambao wanataniana sana. Unaweza ukahisi labda ni jambo la serious, lakini utani, mwisho wa siku unawakuta hapo pamoja. Si watu waliona kipindi kile wanazungumzia masuala ya kamari, mama mwisho wa siku hapo pamoja nini, oh sisi tumemaliza si nini, lakini wale wanakutana mpaka wanakutana kwenye makamari wanacheza amani washikaji shona. Kwa hiyo ni kama utani tu. Yeah.
Sawa sawa. Pengine ni kitu ambacho pengine ungependa kuwashauri wasanii ambao wanakuja, wako wana majina yao, lakini wanakuja kufikia tarehe ya kuja kuaminiwa na makampuni makubwa kama hayo ya masuala ya pesa, banking hayo na nini, Una ushauri gani kwao?
Mimi ushauri ni kwamba nashauri wasikope hela ambazo zimewazidi kiwango. Kwa hiyo mikopo pia inasaidia ukiwa na akili nini na kusave, ila usikope kitu ambacho kinakuzidi kiwango. Watu wengi wanapenda waishi maisha fulani hivi ya batabata nini, ndio unakuta wasanii yani anakuta ameishiwa chapu kwa sababu anapenda aishi maisha fulani hivi, anaonekana kama yeye ana kibunda. Wasanii ni watu ambao wanaongoza kwa kufeki, kwa hiyo wanakuwa na madeni kibao yani, ushaona. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni hivyo yani, hata kama atakuwa anakopa ila asikope kitu ambacho kimewazidi. Yeah.
Umezungumzia kwamba ukiwa na akili itakusave. Kwa ina maana ndugu yetu Harmonize ana akili ndio maana mikopo imemzidi.
Asiyesema kwamba ana akili. Mbona Harmonize ukiangalia amefungua makampuni si ya kubeti ya nini ya ushaona. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba amewekeza kule ili baada ya muda kadhaa aje alipe, ushaona. Lakini sina imani kwamba eti Harmonize hizo hela zimemshinda hata siku moja haziwezi zikamshinda kuzilipa, kwa sababu renji moja inaweza kalipa hizo hela na change zikabaki. Yeah. Yeah.
Okay. Eh bana, ndugu yangu, ni hayo tu ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana, tunakwenda kufika tamati, lakini kabla tujaelekea huko, wacha nikumbushe kusubscribe, kutana on notification ni hatua muhimu sana. Kama unahitaji kuwa mdau sambamba kabisa wa Fety Media kindakindaki, basi fanya hivyo hapo, utakuja kunishukuru baadaye. Utakuwa upitwi na lolote na chochote kutoka hapa Fety Media kwa muda wowote. Fanya hivyo, then tukutane katika habari zingine moto moto kubwa kuliko ambazo tunakuletea soon. Kaa karibu na akaunti yako hii au kaa karibu na Fety Media kwa ajili ya kujipatia mambo mengi zaidi kwa muda mchache. Asante sana.